Chochote ambacho unakizalisha ni dhabihu ambayo Mungu anasema uzae matunda, lakini matunda hayo ni lazima yawe ya kiroho. Nitakufundisha vizuri, bado ninasoma. Neno la Bwana linaendelea kusema, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu. Kuna watu wanaweza wakatoa dhabihu lakini hazikubaliwi na Mungu. Kuna watu wamejengwa kwa mawe yasiyo hai, wakawa nyumba siyo ya roho, wakatoa dhabihu sio za roho, hazikukubaliwa na Mungu, hazikubaliwi na Mungu. Waweza hata zijua ukifumba macho, ukatazama watu, ukatazama mienendo yao.